Usiku wa leo Bwana ukanitokee. Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Zungumza na mimi katika ibada hii. Najua Bwana haulitumi neno lako pasipo sababu. Unaliachilia neno lako likapate kuyatenda mapenzi yako. Niko hapa Yesu, zungumza nami, nena na nafsi yangu, nena na moyo wangu, nena na maisha yangu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, jina lako limetukuka sana, jina lako limeinuliwa. Wewe uko juu, umepita majina yote, ndiposa tumekirimiwa jina lililopita majina yote. Kwa jina ili usiku wa leo, tenda miujiza, tenda maajabu, zungumza na watoto wako, zungumza na nafsi zetu. Tunataka tukayajue mapenzi yako. Ubarikiwe. Ninafunga kila maroho yanaweza kututoa katika neno la Mungu, yanaweza kututoa kwenye mpango wa Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, naitisha utulivu wa Roho Mtakatifu ukatande mahali hapa. Asante kwa watumishi wako walionitangulia. Baba, pokea sifa na utukufu. Hata ninapoenda kunena, naomba useme Roho Mtakatifu, yaachilie mafunuo kama vile utakavyonijalia kunena. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Yetu, lakini nataka mimi niongee sana katika sehemu ya B. Bwana Yesu asifiwe. B inasema bali wale wayatendao mapenzi ya Mungu. Yaani Yesu akasema sababu inaweza kumfanya mtu asiweze kuingia ama kurithi ila wale wayatendao mapenzi ya Bwana ama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tujue kitu kimoja. Hii timu ni nzuri sana. Tena ni timu ya wakati ambao inafaa. Huu ndio wakati ambao Mungu ameleta msingi ambao ni wa wakati. Unajua, kama kuna nafasi ambayo kanisa limepoteza ni kuyatenda mapenzi ya Bwana. Kanisa limepoteza kutenda mapenzi ya Bwana kwa sababu watu wamekuwa hawamuelewi Mungu na hawaelewi Mungu anataka nini kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo nimekuambia katika hiyo dhidi ya Mathayo 7:21b ya kwamba ni bali ni wale wayatendao mapenzi ya Bwana. Hapo ndio nitasimama na ninataka niweze kuleta kichwa cha ujumbe ambao nitauzungumza usiku wa leo, kuifanyia kazi neema uliyepewa na Mungu.
Amen.
Kuifanyia kazi neema uliyopewa na Mungu. Unajua, hakuna mtu yoyote anayeitwa na Mungu, Mungu hajakusudia kufanya kitu na mtu yule. Kila mtu aliyeitwa, Mungu anamkusudia, Mungu ana mpango na maisha ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Mpango alionao ni mkubwa, ndiposa anasema ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia si ya mabaya, Nasema nimekueleza kuifanyia kazi neema uliyopewa na Mungu. Kila mtu aliyeokoka kuna kiasi cha neema amepewa itakayomsaidia kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kila mtu ana kiasi cha neema. Hakuna mtu ameitwa hajapewa neema. Neema ndio imekuita. Bwana Yesu asifiwe. Neema itakayosababisha kuleta utajiri wa Mungu maishani mwako ndiyo Mungu amepeana neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekwambia kichwa cha ujumbe usitoke, kuifanyia kazi neema uliyopewa. Yesu asifiwe.
Amina.
Neema lazima ina kazi ambayo kwa neema Mungu amekuita, kuna kazi ambayo Bwana amekupatia. Ndiposa Paulo anasema alipofika kwenye kanisa la Korintho akakuta watu wana neema lakini hawaifanyii kazi. Akakuta watu wana neema lakini wamekaa kwenye benchi. Akakuta kuna neema lakini hata kanisa halina watendakazi. Akakuta kuna neema. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wamekaa kanisani wanangojea pasta ama askofu amwambie njoo hubiri kwa madhabahu. Wacha nikwambie, katika kazi ya ufalme kuna kazi nyingi nyingi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi za kwenda door to door, kuna kazi za kwenda kuhubiria watu, kuna kazi lazima ujue hii kanisa kukua na kuongezeka haihitaji tena askofu, inahitaji tena watu waliotambua neema inakaa juu yao. Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema, Mungu anapopeana neema anapeana kwa mtu asiyestahili. Neema inakupatia kustahili. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambia mtu wewe umeitwa ukapewa neema, si kwamba wewe ulikuwa bora sana.
Hapana.
Kuna watu walikuwa bora. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Bwana Yesu asifiwe, kitabu, msomaji naomba nisaidie, kitabu kile cha Bwana Yesu asifiwe, Luka 1:28. Luka 1:28. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Luka 1:28.
Ehe.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ehe. Akaingia nyumbani akasema, salamu uliyepewa neema, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Aha.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Umepata neema kwa Mungu. Wacha nikwambie, kuna watu wamepokea neema lakini hawaifanyii kazi. Lakini angalia, kila neema inapokuja kuna kitu Mungu analenga. Haleluya! Kila neema inapokuja kuna kitu Mungu analenga. Na Mungu analenga kwa kujitolea, na kujitolea kwako ni kuonesha unayafanya mapenzi ya Baba aliyekuona, aliyekuita, ukayatenda mapenzi yake, utastahili kuingia hata mbinguni. Mchapie Bwana makofi mazuri.
Haleluya!
Uliyepewa neema, mwambie mtu vile unaniona ni neema. Ambia neighbor, vile unaniona ni neema tu, si kwamba kuna kitu mzuri nimetenda, lakini hiyo neema Mungu amekupatia, anataka ukaitumie.
Ile unaniona neema.
Maana neema inaongezekaga. Neema inafanya nini?
Inaongezeka.
Inaongezeka. Ukipata neema usipoifanyia kazi, neema yako inakuwa bure. Hata unashikwa na mafua na uko na neema, lakini kuyaombea pia huwezi. Maana neema isiyofanya kazi.
Amepewa.
Kila mtu kuna neema aliyopewa.
Sasa muulize mwenzako, neema ulio nayo unaifanyia kazi?
Je, neema ulionayo unaifanyia kazi?
Kama unakaa pale nyuma ni kuangalia wale wanafeli, ni kazi yako ni kuwaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema iko na kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Naomba unisikize vizuri. Neema iko na ni wewe uko na jukumu ya kufanya kazi neema.
Na kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na jukumu ya kuifanyia neema kazi
Yeah.
ambayo Mungu amekupatia, ambayo Mungu amekupatia. Usipoifanyia neema kazi inaondoka. Ambia mtu usikubali neema ikaondoke.
Usikubali neema ikakuondoka.
Usipoifanyia kazi neema, ukiifanyia kazi inakuwa. Usipoifanyia kazi inashuka. Mtu ako na neema lakini analala njaa. Mtu ako na neema lakini anaishi na shida mingi sana. Maana amesahau neema ya Mungu imebeba kila hitaji unalolihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe kazi tu ni kulala na kuota na kutabu zera Pastor Bishop. Oh, nacha niliota ndoto, naombea wagonjwa, naweka mikono mpaka nikavua shati, hata nikafanya kilemba na sio. Wacha hiyo ndoto sasa ikatimia waziwazi. Haleluya. Ambia mtu tunachoka na ndoto ambazo hazitimii.
Yeah.
Sasa ukiwa umeonyeshwa na Bwana unaombea wagonjwa, ni kuonyesha unatakana uanze kwenda moja. Na ukuni koko nikoka yuke koko za mahalifa kufuma asubuhi mpaka jioni. Mpaka Jumapili dokta kamotela baada dokta. Mali chelewa. Haleluya. Neema lazima ujue vile inafanya kazi. Haleluya.
Amina.
Wewe nenda, ngoja nikwambie mpendwa. Kuna watu hawachezi na neema.
Yeah.
Hata kama unawasema hawana Mungu aliye kweli, lakini hawachezei neema yao. Na ukiangalia wanaonekana wamefanikiwa kibiashara.
Yeah.
Nenda tu hapa town tu. Hapa hapa Voi, wacha nisipeleke Mombasa. Ikafika saa 7, kama aendi msikiti, anatandika jamvi lake, wabenga. Wabenga. Alafu wewe umeketi hapo nje na Yesu wako unamngojea amalize kumalizana na Mungu wake ndio ununue.
Yeah.
Wangapi washaikuona kitu namna hii? Yaani wabebe sera.
Tumeona.
Siku moja nilienda kununua kitu cha nilienda kununua scrap nini moja ya gari langu. Lipofika imefika saa 7 wanasema tunaenda msikiti. Mtangojea. Mwambia hata utoe hata laki weka hapo, nakwambia kana laki yako. Kama una haraka nenda utafuta duka jingine. Sisi tunaenda kwa Mungu. Na wanaenda. Nyinyi mmepiga laini, mtawangoja mpaka saa 9. Tena wakifika mnaanza kushindana, mimi ndio nilikuwa nafasi ya mbele. Kila mtu atapata. Na tena laini ikiwa ndefu ikifika saa 10 wanakwambia samahani, tangazo tuko nalo, tunaenda msikiti, tokeni. Maana hawachezi na neema. Lakini leo Wakristo waliookoka wanacheza na neema. Unakuta ya kwamba mtu hata ni Jumapili mko kuna leo nguo zangu ziko chafu, yaani haelewi.
Cheza na neema.
Nguo ziko chafu. Nilikuwa nikitoka tu hivi naenda kanisani, nikakutana na wageni wameingia. Ai jamani, mwacha yeye. Lazima wageni wajue wewe ni mtu wa Mungu. Neema sichezi nayo. Kama umekuja kwangu Jumapili, tokeni twende kanisani.
Yeah.
Leta wageni kanisani.
Hallelujah, hallelujah.
Mpaka wao wanasema tulikuwa tumekuja kusalimia dada fulani ama ndugu fulani, ndio akatuleta kanisani, ametuvuruta.
Yeah.
Kuanzia leo mimi nitakuwa mshirika wa hii kanisa. Haleluya! Kazi zitatetea watu. Nasema kuna kazi zitatetea watu.
Amina.
Kama uamini, ukifika mbinguni kutana na mama mmoja alijiitwa Dorcas. Leo kitabu ndicho kilimtetea, kazi zake zilimtetea, naye imani neema aliyokuwa nayo alifanyia kazi. Anashona sweta, anashona sweta. Siku alipokufa, maandiko anasema wakatuma Petro yuko Yafa, nendeni mkamwite Petro. Petro akaenda kuitwa, Dorcas amechemka. Karuwame. Manje salimu kwa tuombe lakini pale tupatu. Na wana mdo nyakura nyakura kidogo. Akamka Baba katika jina la Yesu. Sasa imani inaongezeka. Dorcas, Tabita, amka, amka ukaruka. Kaketi. Kakotia watu. Ai, mpaka ndio msikie aje. Toka kuwekee. Maana kazi lako leka la wenuka. Maandiko yanasema kazi za mtu zitamfuata, matendo yake yatamfuata, kazi zake zitamfuata. Wacha nikwambie, kile unafanya kitakufuata. Wacha kukaa ukitembea, kama unakaa hata kuinuka, tembea. Ile kazi unafanya itakufuata. Kakada, ukiwa mvivu, uvivu utakufuata. Furada. Mashetani gegada zakunuka. Mwagotia mgada mwabenuka. Maana upenda na ufanyi kazi duniani. Yaani kuna watu usipoteze, usiwe waste hapa duniani. Kuna kazi. Kuna kazi. Usiwe waste duniani, kuna kazi. Fanya kazi ya huduma. Haleluya.
Amina.
Akaita. Ametoka, amekuja na ufalme wake. Nileteni Yesu. Huyu jamaa wao. Yangu niweka kwa Yesu. Hivi watu walikwambia, maandiko yanasema basi msipokee neema ya Mungu Unaipokea na unaweka kwa Yesu.
bure.
Hata nimeokoka siku. Hata ushuhuda hauna. Hata anasema nani atashuhudia? Jamani, hata ndio hatuna mtu ushuhuda. Haleluya. Maana utashuhudia nini sasa? Neema ndio inafanya watu wanashuhudia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.